Yangu umeamka vema, ujambo na karibu kwenye habari za michezo Alhamisi hii. Nianze na matokeo ya ligi mbalimbali hiyo hapo jana, ambapo kwenye Kenyan Premier League Nairobi United walitoka sare ya kufungana bao 1-1 na KCB. Kwenye EPL Uingereza ni kwamba Chelsea waliweza kumrarua Aston Villa magoli 4-1, huku magoli ya Chelsea yakitiwa kibindoni na Cole Palmer bao moja na hat-trick yake Joao Pedro, huku goli la kufuta machozi la Aston Villa likitiwa kibindoni na Douglas Luiz. Kwingineko ni kwamba Arsenal iliweza kumpiga Brighton bao 1-0 na kuweza kuendeleza msururu wa matokeo mazuri. Manchester City waliweza kutoka sare ya kufungana mabao 2-2 na kuiacha timu hiyo nyuma ya Arsenal kwa alama 7. Magoli ya Manchester City yalifungwa na Semenyo na Rodri, huku magoli ya Nottingham Forest yakitiwa kibindoni na nahodha wa Gibbs White na Anderson. Kule St James Park paliwaka moto baada ya Newcastle kumpiga, kumrarua na kumfanyia Man United madhambi baada ya kumpiga mabao 2-1, ingawa Newcastle walikuwa na kadi nyekundu. Goli la Man United la kipekee lilifungwa na Casemiro, huku magoli ya Newcastle yakitiwa kibindoni na Muingereza Gordon na Osula. Kwingineko ni kwamba West Ham walimlaza Fulham bao 1-0, huku goli la West Ham likifungwa na Summerville. Kwenye Spanish La Liga ni kwamba Rayo Vallecano ilimtandika Real Oviedo mabao 3-0, huku kwenye Jerumani Bundesliga Hamburger huku kwenye Germany Bundesliga Bayer Leverkusen ikimpiga Hamburger bao 1-0. Kwenye Coupe de France ni kwamba Lorient na Nice walitoka sare ya kutokufungana, huku Marseille wakitoka sare ya mabao 2-2 na Toulouse. Kwenye Copa del Rey ni kwamba Real Sociedad iliweza kumtandika Athletic Club bao 1-0, huku Coppa Italia ikiwaona Lazio na Atalanta wakitoka sare ya kufungana bao 2-2. Nikupe tu taswira au jedwali ya ligi mbalimbali ilivyo, ambapo kwenye Kenyan Premier League Gor Mahia kwa maana ya Kogalo wanaongoza kwa alama 49, huku Leopards wakikuja wa pili kwa alama 43, huku Shabana wakikuja watatu kwa alama 40, nao Kenya Police ni wanne kwa alama 36. Kule Uingereza ni kwamba mabingwa watarajiwa wa ligi hiyo Arsenal wanaongoza kwa alama 67, huku Manchester City ya Guardiola kwa alama 60, nayo Man United yake Carrick Ball ikikuja watatu kwa alama 51, huku Aston Villa kwa alama 51 wakikuja wanne. The Blues yake Liam Rosenior ni watano kwa alama 48, huku Liverpool nao wakifunga sita bora kwa alama 58. Nikupe tu mechi za leo kwenye EPL itachezwa mechi moja. Saa 5 usiku Tottenham Hotspur itamkaribisha Crystal Palace ugani Hotspur Stadium, huku kwenye Coupe de France saa 5:10 usiku Lyon wakicheza na Lens. Kwenye Saudi Pro League ni kwamba Al Kholood watacheza na Al Qadisiyah mnamo wa saa 4 usiku, huku saa 4 hiyo usiku Damac wakicheza na Al Riyadh. Nikupe uhamisho wa wachezaji. Aliyekuwa kiungo wa Tottenham Hotspur Dele Alli ameanza mazoezi ya kipekee ugani Hotspur baada ya kuachana na Como mwakani, huku akijinoga na kujitayarisha akitafuta klabu nyingine. Mlinzi wa Liverpool na nahodha Virgil van Dijk ameeleza kuwa ukosefu wa klabu bingwa Ulaya ama Champions League utaiathiri timu hiyo pakubwa wakati wa usajili, hivyo itakuwa vigumu sana kuyavutia majina makubwa. Hivyo basi lazima klabu hiyo ijitume mechi zijazo na kuhakikisha wamepata alama muhimu za kuingia kwenye Champions League.
Kwingineko, taarifa zinaarifu ya kwamba Man United huenda wakasajili winga mpya wa kushoto mwishoni mwa msimu huu. Kule Saudi Arabia ni kwamba baada ya Cristiano Ronaldo kupata jeraha la nyuma la nyama ya miguu aka hamstring, huenda likamweka mkongwe huyo wa Ureno nje kwa wiki 2 wiki 4 hivi, huku akiangaliwa vizuri. Uhispania ni kwamba mkongwe Robert Lewandowski amerejea klabuni mwa Barcelona na ameanza kufanya mazoezi, hivyo yupo tayari kusajiliwa kwenye kikosi kwenye mechi za wikendi. Kutoka viwanjani ni hayo tu kwa sasa. Jina langu ni Mie Kefa Rodri.